Safari ya kwenda mbinguni, ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ni matumaini yangu unaendelea vizuri kiafya, haijalishi mapungufu na madhaifu ambayo inayokukuta kwenye maisha yako na kwenye afya yako. Lakini nimekuja nikwambie, zidi kumshukuru Mungu zaidi sana kwa pumzi na uhai ambao anazidi kukupatia kila itwayo leo, kwa sababu tunayawaza yote tunayawaza ni kwa sababu bado Mungu anatukopesha uzima. Kumbe kwa uzima yatosha kumwambia Mungu unastahili kupewa sifa na utukufu. Yatosha kumwambia Mungu tu asante. Dhahabu hata kama ingelipondwa na kusagwa na kuteketezwa na kutupwa motoni, inabaki kuwa dhahabu. Watu wana mashaka kwa sababu gani dhahabu ile haijapita motoni? Wanaita feki, lakini inapopita motoni ndipo inakubalika, inakuwa na thamani na inang'aa, na watu wanakubali kama hii ni dhahabu. Mwanamke achukuapo ujauzito hupitia tabu na matatizo, sura yake, mwendo wake huharibika, magonjwa na madhaifu ni jambo la kawaida kwake. Mara nyingine kukosa namna ya kulala, huweza kalalia ubavu, huweza kalalia tumbo, wakati mwingine ukesha na ukosa usingizi. Kwa sababu gani? Hawezi kulala, lakini anahisi usingizi, anakula udongo, anakula mkaa, anataabika sana. Lakini kadri na gisi uchungu, kadri na gisi tabu ngumu inazidi kukomaa, ndipo anaelewa siku zangu zinakwenda kuenea, siku za ushuhuda. Na hivyo vyote anavyovipitia, ujua ipo siku yatapita na itabaki kuwa ushuhuda. Najua mama unayenifuatilia muda kama vile na huu unanielewa zaidi sana zidi ya kwenda kusema. Mungu wako atatambulikanaje kama hautapita kwenye changamoto, hutapita kwenye jaribu hiyo, hutapita kwenye taabu hiyo, hiyo magonjwa ambayo inakusumbua. Mungu wako atakapokutoa huko, ndipo watu watamjua na kumwabudu na kutamani kuabudu huyo Mungu unayeabudu. Daudi alipokuwa akichunga kondoo porini, alivamiwa na dubu na simba kutaka kuteketeza kondoo zake, lakini Mungu akampigania na Daudi akashinda ile dubu na simba na kuziua. Na alipojikuta mbele ya Mfilisti Goliati aliyekuwa akidharau na kutokana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, alikumbuka makuu na maajabu ambayo Bwana alimtendea porini. Alikumbuka ushuhuda, na katika ushuhuda ule akapata na ushindi wa kumshinda Goliati, kwa sababu alisema, Mungu ambaye uliyeniokoa katika makucha ya dubu na simba na mbele ya Mfilisti asiyetahiriwa Goliati, ninajua nitamteketeza, nitamwangamiza, nitammaliza, nitamshinda, kwa sababu alikumbuka. Na wewe unayapitia, kumbuka ni mara ngapi ulikuwa kwenye magonjwa, ulikuwa kwenye shida na matatizo, Mungu akakuokoa, Mungu akakuponya, Mungu akakutoa mahali huko. Hivyo navyovipitia ni vichache. Hata shuleni, mtu wa Mungu, mwanafunzi anatoka darasa moja na kuelekea darasa nyingine, ni pale ambapo anapopita kwenye mtihani, na anapofaulu mtihani ule huwa anapewa cheti, na cheti hicho inakuwa ni ufunguo wa kwenda darasa nyingine. Amena, mtu wa Mungu. Kuna wakati utajikuta kwenye shida, utajikuta kwenye tatizo, utajikuta kwenye hali ngumu. Itakuwa kama shimo mbele yako, itakuwa kama bahari mbele yako, itakuwa kama mlima mbele yako, na itakuwa ni mtihani ili upate kuvuka. Nataka nikwambie hivyo vitu vyote vitabaki ushuhuda, hata kama ingelikuwa ngumu kwa namna gani, yatapita, na yatakapopita itabaki kuwa ushuhuda. Na ndio maana somo letu kaliita kipimo cha imani. Nasema kipimo cha imani. Sema amena. Ninajua mtu wa Mungu, kuna mambo mengi umeyapitia, ukafika kukata tamaa, ukaona Mungu kakujaribu, ukaona Mungu kakuacha ama Mungu kakusahau. Lakini acha nikwambie, hayo unayoyapitia ni kipimo cha imani, ni kipimo cha imani. Mungu anataka kukutengeneza, Mungu anataka kufanye uwe mtu mwenye nguvu. Jaribu inapokuja upate kuvumilia. Mungu anajivunia watu waliokuwa na imani. Tutasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:13. Biblia yetu inasema jaribu alikuwapata ninyi, bali hilo lililo kawaida kwa binadamu. Mungu ni mwaminifu hata kuacha kujaribiwa kadri na jinsi uwezavyo. Na katika jaribu hilo hilo, akasema, lakini katika jaribu hilo hilo nitafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, jaribu haikuwapata ninyi, jaribu halikupata wewe, jaribu halikunipata mimi.
Lilo kawaida kwa binadamu, hilo unayopitia mtu wa Mungu, usisemi Mungu akujaribu. Uko kwenye kipimo cha imani. Wako watu wengi leo ambao wanahisi kwa sababu wameokoka, wanahisi kwa sababu wamemtumikia Mungu, kwa sababu wanaomba sana, hawawezi wakapitia tabu, hawawezi wakapitia mapito, hawawezi wakaharibikiwa. Lakini nimekuja nikwambie mtu wa Mungu, ulipookoka, ulipokiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, ulitangaza vita na kuzimu. Shetani anakuwinda kama vile simba inavyowinda mawindo, usubuhi, mchana, jioni, shetani anakuwinda. Wako watu maarufu kwenye Biblia ambao walimtumikia Mungu kwa uaminifu, walikuwa na haki, lakini wameyapitia mambo mengi. Hawakutaka kumwacha Mungu, hawakutaka kumsahau Mungu. Walijua wako kwenye kipimo cha imani, na itakapofika wakati wa Mungu, Mungu atawatengeneza, atawatendea makuu na maajabu, na itabaki kuwa ushuhuda. Ibrahimu na mkewe Sara wameishi miaka mingi ya utasa, wamefika na kuzeeka pasipokuwa na mtoto, lakini Mungu aliwakumbuka kwa wakati wake, na alipowakumbuka akawapa Isaka. Miaka yote ile walipopita kwenye tabu ya utasa ilibaki kuwa ushuhuda, na watu waliokoka ajili ya ushuhuda huu. Watu walimtegemea Mungu, watu walimkimbilia Mungu, watu walimrudilia Mungu kupitia ushuhuda huu. Kumbuka hata mtumishi wa Mungu Zakaria na mke wake Elizabeti waliishi miaka mingi ya utasa, lakini walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Zakaria aliyekuwa kuhani, Zakaria aliyesikia sauti ya Mungu, Mungu alifunga tumbo ya mke wake Elizabeti mpaka kwenye uzee, waliitwa matasa, lakini alizidi kumtegemea Mungu, akajua hii itabaki kuwa ushuhuda. Ninapita kwenye kipimo cha imani, Mungu ananitengeneza. Na kumwisho Mungu akawapa Yohana. Miaka yote wamepita ya utasa, miaka yote wamepita pasipokuwa na mtoto, lakini wakazidi kumtegemea Mungu, ilibaki kuwa ushuhuda. Watu walishuhudia, watu walimkubali Mungu, watu waliomba Mungu wa Zakaria kwa sababu aliona Mungu wa Zakaria anatenda. Nimekuja nikwambie mama na baba unanifuatilia saa kama vile na hizi, ninajua unapita kwenye kipindi kigumu kwenye ndoa yako, matatizo yanayokukumba. Wakati mwingine ulifika kusema ni heri ningeachana na baba huyu, ni heri ningeachana na mama huyu, kwa sababu tumeshazaa, naweza nikalea watoto wangu peke yangu. Lakini acha nikwambie, Biblia inasema ni heri kuwa wawili kuliko kuwa umoja, kwa sababu mmoja angukapo mwingine atamuopoa. Mungu anasema hilo jaribu unalopitia hilo ni kawaida kwa binadamu, atafanya na mlango wa kutokea ili upate kustahimili, upate kumtegemea Mungu. Na kuja nikwambie baba, mama yangu na binti na kaka unayenifuatilia muda kama vile na huu, acha kuiona leo yenye shida, acha kuiona leo yenye kilio, acha kuiona leo yenye magonjwa, acha kuiona leo yenye tabu na ziki na kukosa na kazi, lakini ione kesho, kesho ya mafanikio, kesho yenye ndoa. Wewe ambao uliitwa uwezi ukaoa, uwezi ukaolewa, ione kesho yenye mafanikio. Wewe ambao umeitwa maskini, ione kesho yenye kunyonyesha uliyeitwa tasa, ione kesho yenye ukombozi ulioitwa mfungwa, ione kesho yenye baraka uliyeitwa masikini, ione kesho yenye kuinuliwa kwenye cheo. Wewe ambao unafanya kazi, wenzako wa kazi walitaka kusikia umenyang'anywa kiticho, wenzako wa kazi walitaka kusikia mshahara wako umepunguzwa, cheo chako kimeshushwa, umefukuzwa kazi. Lakini acha nikwambie, Bwana atakapokutoa huko itabaki kwa ushuhuda. Bwana atakapokuinua itabaki kwa ushuhuda. Uko kwenye kipimo cha imani, zidi kumtegemea Mungu. Mungu atafungua njia mahali ambapo wamefunga njia, Mungu atafungua na utavuka. Utakapovuka, utakaposhinda, waliokuwa kinyume na wewe, waliokusudia kukumaliza, waliokusudia kukuangamiza, wataona ukingana kukubalika, kwa sababu dhahabu inapopita kwenye moto ndipo inang'aa na kukubalika, na wote watamuomba na kumtukuza Mungu wako. Kumbuka habari za Yusufu, ndugu zake walimchukia, walikusudia kumuua, wakafika kumuuza, wakazani wamempoteza, wakazani wamemwangamiza. Na alipouzwa Misri, alipitia shida na tabu ambayo unayejua, alipelekwa gerezani, lakini gerezani Mungu akamkumbuka, Mungu akamuinua, na alipotoka gerezani Mungu akamtambulisha mbele za watu, Mungu akamfanya kiongozi, Mungu akamfanya mtawala. Haijalishi alipokuwa ugenini, alijua yote, niko kwenye kipimo cha imani, na ikabaki kuwa ushuhuda, na ikabaki kuwa ushuhuda, nasema ikabaki kuwa ushuhuda, nasema tena ikabaki kuwa ushuhuda. Na wewe unaoyapitia, na kuja nikwambie kwa siku ya leo, Mpendwa wangu, itabaki kuwa ushuhuda na watu watamrudilia Mungu, watu watamtamani Mungu unayemuomba na kumwabudu na kusema Mungu wako ni Mungu anayefanya maajabu. Watasema Mungu wako ni Mungu anayesikia, anatenda na kufanya, atafanya na zaidi ya kufanya, kama utaishi na kutambua niko kwenye kipimo cha imani. Na Mungu akubariki.